Watanzania kumpokea vizuri. Ameshukuru na amefurahia sana baada ya mapokezi hayo mazuri ya Watanzania. Amefunguka na kusema hivi, 1 million in one day, akaweka emoji cha moto kisha akamalizia nobody out now. Akawataka tu watu wakliki katika bio yake na kuendelea kutazama wimbo huo. Baada ya kusema hayo, kama kawaida bosi wake HARMONIZE akaamua kuja kumpa maneno haya, akamwambia proud of you Queen ANGELLA TZ, one day 1 million sio swala dogo. Unatakiwa umshukuru Mungu na wala isikuvimbishe kichwa, jua tu ndiyo mwanzo wa safari yako. Tanzania imekupokea na kukupitisha. Unachotakiwa kufanya ni kuendelea kupiga kazi, kumtanguliza Mungu na nidhamu ya juu kabisa. Heshimu kaka zako na dada zako, sio kwa sababu unawazidi namba mkitoa ngoma siku moja basi ikawa chanzo cha kuwavunjia heshima. Hapana, hata kaka yako sipo hivyo siku zote. Na shukuru kwa ninachokipata, kiwe kikubwa ama kidogo. Kisha akaweka kiemoji cha kushukuru na akasema it is your time, go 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 ANGELLA. Hayo ni maneno ya bosi wake mzee mzima HARMONIZE ya kumwambia ukweli msanii wake na kumtakia kila la heri katika safari yake hiyo ya muziki na mapokezi hayo mazuri aliyopokelewa aendelee kuyatumia vyema na asivimbe kichwa baada ya mapokezi hayo. Hii ni surprise kubwa sana kwa msanii mchanga kama ANGELLA kufanya vizuri na kupokelewa vizuri mno na kufikisha viewers hao ndani ya siku moja tu, viewers milioni 1. Sasa hivi ni viewers 1,500,000 hivi, sio kitu kidogo. Viewers milioni 2 hao wanafika chapu. Hii itakuwa ni rekodi ya pekee kwa msanii huyu mchanga kufikisha viewers kama hao. Watu kama kawaida wanatoa mapovu, wengine wanasema kuwa viewers wamenunuliwa kama hivyo, lakini tusisahau kuwa Dada Mange alikwishasema viewers hawawezi kununuliwa YouTube, bali viewers wenyewe ndio wanakuja, sio kununuliwa. Mtu huwezi nunua viewers hata iweje. Lakini kwa ANGELLA watu wamekwishaanza kusema hivyo, viewers wananunuliwa, sijui ngoja tulale tuamke tutakuta. Mwingine anasema tutakuta viewers milioni 5 sasa hivi tu. Kama kawaida tunafahamu kwa mashabiki kila mtu na maneno yake, lakini tusisahau kuwa huyu ni msanii mchanga na kila mtu anataka kufahamu nini ambacho ameimba katika wimbo huu, amefanya nini, video imekaaje, vitu kama hivyo. Kwa hiyo swala kama hilo ni vitu vya kawaida sana kwa msanii kama huyu. Je, wewe yapi maoni yako kwa msanii ANGELLA? Una mshauri nini?